Kya Kikamba kya Kimbe. Thank you.
Kathonzweni. Kaili mumie biũ. Ko mwasi ata? Ate? Niw'o? Nĩvo mũĩ? Harambee! Harambee! Kalonzo wapi? Mwena ata nake? Nĩvo mũĩ? Komwatĩĩe ndata nesa biũ. Mwone vaa vala vaa tũũsumbĩkĩa. Nĩvo mũĩ? Harambee! Mtu anaitwa William Sugoi. Kule kwake Sugoi. Na akifika Sugoi. Kule kwake Sugoi. Na akifika, hii serikali lazima imfuate. Kwa sababu kila siku, fungua gazeti, kila siku hii imeporwa. Siku ingine hii imeporwa. Wiki iliyopita Jumatatu, huyu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ndiye alikuwa anaongoza mawakili kusimamisha ile wizi William anataka kufanya kuhusu mambo ya Safaricom. Hapa kila pahali, naona pale ni M-Pesa. Sasa hiyo pia anataka kupora. Kwa mũndũ ũyũ ile ata? Nĩ mũthũku piũ. Ikĩng'ei kĩthũku piũ. And we have not time for thieves. Watu wanashinda kutuambia ati corruption, corruption. Hakuna mambo hiyo. Ũnũng'ei. This is theft. Kwa sababu wakati unachukua kila kitu mwananchi ametoa jasho miaka hii, menda rudi, alafu unaweka kwa kampuni. Ati unasema unataka kutengeneza 5 trillion. Ati ndio utatengenezea watu waende Singapore. Singapore, eh? And then, Singapore. Huyu mtu tunasema lazima akuwe one term. Tunasikizana watu wa Kathonzweni? Kwa sababu ndio mwenyewe kwa mdomo wake ndiye alisimama akasema watoto vijana wetu wakipatikana wakiandamana na wanapiga mambo ya ufisadi, gharama ya maisha kupanda juu, anasema wakifanya hivyo, piga risasi kwa mguu. Huu ni mzazi kweli? Mmesikia Cleo Malala amesema kama anataka basi atupatie wake tupige risasi pia. Ama namna gani? Tit for tat. Eh? Kwani wao wanapigwa? Huu kijana Rex Masai, si alipigwa risasi ya mguu? Na si alikufa? Sasa Ruto, unataka utuambie namna gani? Wewe umepatiwa kura na wananchi. Umepatiwa kura na wananchi uongoze. Alafu unasema hao hao unaongoza wakitakataa na mambo yako, risasi kwa mguu. Hiyo ndio uongozi kweli? Si huyu mtu aende nyumbani? Ndio tunasema na tunawahimiza vijana wetu, chukueni kura. Huyu kiongozi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kila siku anatuambia, kwa sababu Ruto amesema watoto vijana wetu wapigwe risasi mguu, sisi tutampiga risasi moja tu, na ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, na hii kura yetu. Na ndio sababu tunasema, wewe William Ruto, hakikisha vijana hapa Kathonzweni wakienda kuomba kiti, wakienda kuchukua kura ama kuchukua kitambulisho, itoke haraka vile unaagiza kule kwenu, itoke. Isikuwe vijana hapa Kathonzweni wakienda kuchukua ID wanaambiwa ngojea mwezi 3. Vile kule kwao wanafanya, lazima ifanyike hapa Kathonzweni na kokote kwingineko Kenya. Kwa sababu wewe William Ruto, vitambulisho ya Kenya umeanza kupatia magaidi. Mpaka passport ya Kenya unapatia magaidi kutoka Sudan. Serikali ya Sudan Imekasirishwa na hiyo kitendo yako, mpaka walikuwa wananunua majani chai kutoka Kenya, sasa wamekatisha. Saa hii tunazungumza, kila wiki wakulima wa majani chai wanaumia. Ile majani chai iko pale Mombasa, kila wiki wanapoteza $8 million. Huyu mtu hata sielewi yako namna gani. Ni roho kama ni ya Firauni ama ni ya mtu aina gani huyu? Kwa sababu wakulima wa majani chai anafikiria wanatoka pale hapa ati Mlima Kenya. Si kuna majani chai inalimwa pale Kakamega? Kuna majani chai inalimwa kule Kisii? Kuna majani chai inalimwa pale Nandi, pale Kericho. Huyu mtu hakuna akili hata hujui, ala, kumbe ninaumiza kila mtu. Hana akili. Sijui ni mtu ameumbwa namna gani. Ndio tunasema huu mtu dawa yake, watu wetu, watu wa Kathonzweni, dawa ya huyu mtu ni one term. Tarehe 10 mwezi wa 8, William Kipchirchir Arap Ruto, tunakupeleka nyumbani one touch.
Thank you.
Hara!
Sasa nitamwalika rafiki mwingine, mtoto wa Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Hey, akaribie kwa ataipata.